Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, na nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video ili ujihakikishe kupata update na taarifa punde tunapokuwekea taarifa zetu kwenye YouTube channel yetu. Sasa mwanafamilia, hii leo nimekusogezea rekodi ya Young Africans versus Azam FC, yani nani kamfunga mwenzake mara nyingi zaidi. Sasa tukianza na mwaka 2020 hadi 2024, Young Africans amemfunga Azam FC mara nyingi zaidi ukilinganisha na Azam FC katika mechi zake zote ambazo amecheza na Yanga, kamfunga mara chache zaidi. Sasa tukianza na mwaka 2020 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Football Club versus Young Africans kwenye mchezo wa awali, Young Africans walibuka kidedea kwa goli 1-0, yani goli 1-0. Na mwaka huo huo tena 2020, marudio ni kwamba Young Africans versus Azam Football Club, Young Africans tena akaibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1. Pia msimu wa ligi kuu mwaka 2021 NBC Premier League, Young Africans versus Azam Football Club, Azam Football Club walibuka kidedea kwa ushindi wa goli 1-0. Na mwaka huo huo pia 2020 2021, Young Africans versus Azam Football Club, Young Africans walibuka kidedea kwa goli 2-0. Na tukirejea katika msimu wa ligi kuu NBC Premier League 2022, mchezo wa kwanza Azam Football Club versus Young Africans. Young Africans aliibuka kidedea kwa goli 2-1. Na mwaka huo huo pia wa ligi kuu yani NBC Premier League 2022, Young Africans versus Azam Football Club, Young Africans walitoka suluhu ya kufungana goli 2-2. Na tukirejea mwaka huo huo 2022, Azam Football Club versus Young Africans, Young Africans walibuka kidedea kwa goli 3-2. Na tukirejea katika msimu huo wa ligi kuu Tanzania Bara 2023, Young Africans walibuka kidedea kwa goli 3-2. Na mwaka 2024 Azam Football Club waliibuka kidedea kwa goli 2-1. Na mwaka huu 2024, Azam FC versus Young Africans, Azam FC walibuka kidedea kwa goli 1-0. Na ukilinganisha unaona Young Africans wamemfunga Azam FC mara nyingi zaidi ukilinganisha na Azam mechi zake zote ambazo kamfunga Young Africans ni kwamba ni chache kulinganisha na zile za Young Africans. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe.